Mkakati wa kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto nchini Tanzania. Na huu ni mpango wa serikali ambao umezinduliwa mwaka 2015 16 17, na dhima yake kubwa ilikuwa ni kupunguza vitendo vya ukatili kwa 50%. Na sisi kama TGNP tulifadhiliwa na watu wa Foundation for Civil Society kwa ajili ya kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa mashirika yote yanayofanya kazi za kupinga ukatili wa kijinsia chini ya mpango huu wa serikali wa kutokomeza ukatili, kwa kifupi unajulikana kama MTAKUWWA. Tumekuwa kwa miaka yote hiyo tukifanya hizi kazi, tukisimamia, lakini pia tukikutana kwa pamoja kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, kujifunza na kutafakari kwa pamoja tunaendaje mbele, ili mwisho wa siku kuhakikisha kwamba tunahakikisha ukatili wa kijinsia unatokomea kabisa nchini Tanzania. Kwa kweli tumejitahidi sana na tumeweza kufikia malengo kwa asilimia kubwa, lakini tunaona bado asilimia kubwa ya mpango huu haujatekelezeka, na hii ni kutokana na ufinyu wa rasilimali. Na kwa mwaka huu, kwa sababu ni mwaka wa mwisho, tunaamini serikali itaenda kutengeneza mpango mwingine. Tulikutana pia kwa lengo hilo hilo la kutafakari kwa pamoja na kuona tuende vipi mbele. Maazimio makubwa sana tulikuwa tumejiwekea, la kwanza ni kuiomba serikali kama mmoja wa watekelezaji wakubwa wa mpango huu waweze kutenga bajeti kwa ajili ya kutekeleza MTAKUWWA. Kwa hiyo tunaamini na ni imani yetu kwamba serikali na wizara zote zinazohusika na masuala ya ukatili wa kijinsia watatengeneza bajeti na wataweza kutekeleza haya masuala ya MTAKUWWA kama inavyotakiwa. Lakini pia na sisi wenyewe kupitia wadau wa maendeleo tumekubaliana kwamba tunatamani huko mbele tunakokwenda, pamoja na afua nyingine zote tunazotekeleza, huu mpango una maeneo 8, mojawapo likiwa ni kubadilisha mila na desturi kandamizi au potofu zinazofanywa ndani ya jamii. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba pamoja na harakati nyingi tunazofanya katika kubadilisha hizi mila na desturi kandamizi, tuhakikishe pia tunahusisha masuala ya uwezeshaji wa familia kiuchumi, kwa sababu katika kushirikiana kwetu na katika kubadilishana uzoefu na kujifunza kutoka maeneo mbalimbali, tumeona kwamba ukatili wa kijinsia kwa asilimia kubwa unasababishwa na umaskini wa kipato ndani ya kaya. Kwa hiyo wanawake wengi wanapigwa, wengine wanafanyiwa vitendo vibaya vya ukatili, lakini ukiuliza chanzo ni nini, ni kwa sababu labda ameomba hela ya matumizi au baba ameondoka hajaacha hela ya matumizi. Na wanaume pia wakati mwingine akidaiwa hela ya matumizi wanatelekeza familia, wanakimbia.
Kwa majina naitwa Uliro Dekas, ni mratibu wa asasi ya Kigoma Women Development Organization, asasi iliyopo mkoani Kigoma na ambayo inajishughulisha na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia na kuwakwamua wanawake dhidi ya uchumi na kuwapa maendeleo na kuwahimiza kujiunga pamoja ili kujiletea maendeleo wenyewe. Ushirikiano kati ya polisi lakini maafisa ustawi wa jamii umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba mara nyingi kesi kama inatokea kwenye kata X, polisi wao wanalazimika kumpigia afisa ustawi wa jamii ngazi ya kata ili ashirikiane nao katika kesi husika, jambo ambalo tunajivunia kwamba ni jambo kubwa. Lakini mwanzo wakati tunaanza hatukuwa na maafisa ustawi ngazi ya jamii, ngazi ya kata, lakini sasa hivi tunapozungumza maafisa ustawi ngazi ya kata wapo karibia kila kata. Wamesambazwa na watu gani? Na halmashauri manispaa ya Kigoma Ujiji ndio imewasambaza kwenye kila kata kuhakikisha angalau jitihada za kupinga ukatili hazianzii tu juu, lakini zinaanzia chini, kwa maana ya maafisa ustawi ngazi ya kata.
Kwa jina naitwa Agnes Jeremia, natokea Kinapa, shirika linaloitwa Kinapa, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Ni wadau ambao tumeanza kazi zetu kuanzia mwaka 1992 kwenye masuala mbalimbali ikiwemo ardhi, masuala ya ukatili. Tumewaokoa wasichana wengi wanaoolewa kwa umri mdogo, lakini pia masuala mengi ya ukatili yamekuwa yakiripotiwa. Tuna kesi ya mzazi kumbadilisha mtoto wake kuwa mwanamke, lakini kwa sababu za zile kamati za MTAKUWWA, watoto waliweza wakamuona mwenzio kwa hali ya unyonge, wakaripoti kwa mwalimu, mwalimu akasaidia kumfanyia saikolojia, akamtaja mzazi, na yule baba alichukuliwa hukumu tarehe 8 mwezi wa 11, alihukumiwa kifungo cha miaka 30. Kwa hiyo inaonekana ni jitihada za wanafunzi, kamati za MTAKUWWA kwa pamoja kushirikiana.